Wapi? Wanafunzi wanaona wa kiume wako kule wanafanya hivyo, unaingia washroom. Ukiingia washroom kule, hii chupi yote ivue. Ivue tena yote ilivyo. Okay? Ukishaivua, unopen it. Open these pins. Zitoe. Huku na kuna kitakuwa kiko vile vile. Usihangaike na vichupi vingi kuja na vingi, kimoja kinakutosha. Mradi huu huyu yupo. Cha kufanya ukishamchomoa huyo, mpini tena. You fold it again like this. You fold it like this. Fold it like this. Like this. You fold it, then you pin it up. You pin it up. Ukisha pin up inakuwa iko hivi. Kila kitu kimo ndani. Ndio tukakwambia tungeleta ile begi zile packet kubwa zile, basi kuna these bags are there. Hizi bags zimeletwa kwa sababu ya mwanafunzi ili uweke mfuko wako, uweke nini? Mzigo huu uweke tena humu. Kama una kibegi chako kingine weka kwenye begi lako. Umeelewana? Weka kwenye begi lako. Alafu utachukua tena nyingine ya pili, ndio unaweka tena, unafanya nini? Unavaa for the next 4, 5, 6 hours as you go back home. Umeelewana? Ukifika nyumbani, you in your days, we call those menstruation days. Ukifika nyumbani, usihangaike. Ukifika nyumbani, hangaika na shughuli zako za nyumbani, fanya fanya, lakini tunakuhimiza kabla hujaingia washroom, zile ulizotumia kama ni mbili, chukua ndoo. Sijaja na ndoo, but unfortunately sijabeba ndoo.
Ndoo zipo chini.
Unashikia ile ndoo, unazitoa kwenye begi zake, unazo unlock, weka maji, tanguliza maji mle, wala usitizame. Unaweza kuhangaika, nitaonaje, nitafanya nini, wote ni maswala mengi. Don't even look at it. Put the water in the bucket, clean water, not hot water. Usije ukasema nitaweka maji nitachoma. Usitumie maji ya moto. Tumia maji ya kawaida tu, not hot, not even cold. Usipeleke kwenye fridge ukasema nitachukua ya baridi hata. You're not killing a bacteria. Wacha nionyeshe kwa demonstration tu bila maji. Are you all watching me?
Yes.
Are you all watching? Sasa ndoo yako hii, shika ndoo yako, si ndio hii hapa? Lakini ndoo safi. Huu ni mfano tu, ndoo safi. Ukiweza kuchukua hii, muombe mama yako akununulie ile bucket, there are these white buckets za selo na mfuko wake na mfuniko wake juu. Kwa mle unahakikisha kile kibucket ni kisafi, safishe vizuri kwanza na sabuni, alafu sasa weka maji masafi. Maji yasiwe ya moto ya chai. Nazungumza maji ya moto ya chai, Yasiwe ya baridi ya juisi au ya soda, yawe maji ya kawaida. Umeelewana? Yale unayokoga wewe. Mwaga kwenye baketi yako, weka sabuni kama ni ya unga au ni sabuni ya nini. Leta sabuni nadhani nazo. Ule mfuko wa sabuni umeweka wapi?
Sababu ya maji. Haya, jamani, kwenye ndoo bado najaza mbili. Shika pale.